Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena tuko katika kanisa la Pentekoste Motomoto. Leo tumekuja katika ibada ya kupokea mwaka na mimi nipo na mgeni wangu mahali hapa. Mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Elisa Eliasafi Ikomba.
Elisa Eliasafi, tunaomba kujua mwaka wa leo ulivyokuja katika ibada leo umeionaje?
Kwa kweli na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo amenisaidia na kunijalia kwanza kuweza kuona mwaka mwingine 2025 ambao mtumishi wa Mungu Eliasafi Mathayo, askofu wetu, ametuambia kuwa utakuwa ni mwaka wa neema. Hakika nimemuona Mungu na ninaamini kupitia mwaka huu kuna hatua nitapiga.
Je, unaamini katika hiyo neema au wapo wengine wanaamini kwa Mungu hakuna neema?
Ninaamini katika neema ya Mungu kwa sababu upendo wa Yesu ni neema, wokovu katika maisha yetu ni neema. Na ndio maana Biblia inasema neema imefunuliwa kwa wanadamu wote. Na kilichofanya neema ifunuliwe kwa wanadamu wote ni kwa sababu ya ule upendo ambao Yesu alitustahilisha. Kwa hiyo ninaamini juu ya neema kwa sababu neema ni Yesu mwenyewe.
Wale ambao hawajui kwamba neema imefunuliwa kwa watu wote wafanye nini?
Kwanza kabisa ni jukumu la kanisa, mimi na wewe, mimi na yule, kuwaombea watu. Yesu alisema katika Warumi 15 mstari wa kwanza ya kwamba haitupasi kujipendeza wenyewe, lakini tunatakiwa kuchukuliana na kubebeana yale matatizo. Kwa hiyo kwa wale watu ambao hawajapata neema, ni wajibu wangu mimi na wewe kuifanya injili kwanza katika kubadilisha maisha yetu sisi wenyewe na pia kuitangaza injili ya Yesu Kristo.
Najua wewe ni binti, nahitaji unisaidie. Binti au mama kupata ndoa ni neema au ni haki ya kila mtu?
Biblia inasema katika Warumi 9:16 ya kwamba si kwa yule atakaye au apigaye mbio, bali ni kwa mimi Mungu mwenyewe. Kuolewa, kupata mume, kuwa na familia nzuri, kuwa na elimu nzuri, kila kitu ni neema.
Asante sana mtumishi, niseme Mungu akubariki.
Amina, barikiwe na wewe.